Hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Moja kwa moja tunaenda kupokea taarifa yetu ya habari asubuhi namna hii, ambapo katika hatua hii basi iwapo unaungana nasi, karibu kwenye taarifa yetu ya habari.
Hata hivyo, Trump amesema usiku wa kuamkia leo
Na moja kwa moja tunajiunga na shirika la kimataifa la DW kwa habari zaidi.
wa kujadili namna ya kuvimaliza vita vya Ukraine. Khartoum. Wanamgambo wa RSF wanaopambana na jeshi la Sudan wamewaua watu 40 na kuwajeruhi wengine 19 katika kambi ya wakimbizi wa ndani ya Abu Shuk nje kidogo ya mji wa El Fasher huko Darfur Kaskazini. Mashirika ya kijamii yanayofanya kazi katika kambi hiyo inayowapa hifadhi watu wapatao 450,000 yamesema wapiganaji wa RSF walivamia na kuwalenga raia ndani ya nyumba zao. Wanaharakati wa haki za binadamu huko kwenye mji wa El Fasher unaodhibitiwa na jeshi wamesema mashambulizi hayo yanadhihirisha kiwango cha kutisha cha ukiukwaji unaofanywa na RSF dhidi ya watu wasio na hatia wala ulinzi wowote. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric ametahadharisha hapo jana juu ya hali mbaya inayoendelea kushuhudiwa nchini Sudan. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Bogota. Mgombea urais wa Colombia Miguel Uribe amefariki dunia usiku wa kuamkia leo, ikiwa ni miezi miwili tangu aliposhambuliwa alipokuwa kwenye mkutano wa kampeni za uchaguzi. Licha ya dalili zilizoleta matumaini katika wiki za hivi karibuni, madaktari walitangaza kuwa mwanasiasa huyo alianza kuvuja damu kwenye ubongo siku ya Jumamosi. Mnamo Juni 7 mwaka huu, Uribe aliyekuwa seneta wa kihafidhina mwenye umri wa miaka 39 alipigwa risasi za kichwa na kwenye mguu alipokuwa akihutubia mkutano wa hadhara katika mji mkuu Bogota. Washukiwa sita wanaohusishwa na shambulio hilo walikamatwa, akiwemo mshambuliaji anayetajwa kuwa kijana mwenye umri wa miaka 15. Kifo cha mgombea huyo ambaye angelichuana na Rais Gustavo Petro katika uchaguzi wa hapo mwakani kimezusha hofu ya kuiona Colombia ikirejea katika ghasia za kisiasa. Kigali. Rwanda imetupilia mbali shutuma za Umoja wa Mataifa kwamba jeshi lake lilisaidia kundi la M23 kuwaua mamia ya raia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikisema madai kama hayo yanahatarisha kudhoofisha michakato inayoendelea ya kutatua mzozo huo kwa njia za amani. Mwezi Agosti, mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk alitaja kushtushwa na mauaji takriban raia 319 yaliyoendeshwa na M23 mwezi Julai huko mashariki mwa Kongo, licha ya mpango wa kusitisha mapigano na juhudi za kidiplomasia za kumaliza mzozo huo uliodumu kwa muda mrefu. Hata hivyo, wizara ya mambo ya nje ya Rwanda haikukanusha mauaji hayo, lakini ikasema kuhusishwa kiholela kwa jeshi lake katika tuhuma hizo ni jambo lisilokubalika. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW hapa mjini Bonn.
Ndio hali ambayo inajitokeza msikilizaji. Moja kwa moja tunaelekea kwenye taarifa, ripoti, uchambuzi na makala, halikadhalika burudani kupitia washirika wetu ambao ni DW katika awamu hii ya Afrika Leo Asubuhi. Hii ni idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Tunaanza na Sudi Mnette.
Namna ya kuiunga mkono Ukraine kabla ya mkutano kati ya rais wa Marekani Donald Trump na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin siku ya Ijumaa huko Alaska. Hoja kuhusu Palestina kuwa taifa huru imeendelea kuungwa mkono, na kabla ya uchaguzi mkuu wa mapema mwakani, Rais Museveni anapambana kuungwa mkono na wapiga kura vijana. Mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa Ulaya wamefanya mkutano kwa njia ya video uliojadili namna ya kuiunga mkono Ukraine kabla ya mkutano kati ya rais wa Marekani Donald Trump na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin siku ya Ijumaa huko Alaska. Viongozi wa Ulaya wanaendelea kushinikiza kushirikishwa kwa Ukraine katika mazungumzo hayo. Bakari Ubena na simulizi za yatokanayo na mkutano huo.
Kauli mbiu ya mkutano huo wa mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya ilitolewa na mwanadiplomasia mkuu wa umoja huo Kaja Kallas aliyesema kuwa mshikamano wa kuisaidia Ukraine na kuzidisha shinikizo kwa Urusi vinahitajika ili kumaliza vita na kuzuia uchokozi wowote wa baadaye wa Urusi barani Ulaya.
Kallas amesema umoja huo unaandaa kifurushi kipya na cha 19 cha vikwazo kwa Urusi bila hata hivyo kutoa maelezo zaidi. Kallas amesisitiza kwamba kwa kuwa Urusi haikukubali mpango wa kusitisha mapigano bila masharti, hakuna makubaliano yoyote yanayopaswa kujadiliwa bila kuishirikisha Ulaya.
Ei käiks üle Ukraina pea ja midagi ei käiks ka üle Euroopa pea, sellepärast et see puudutab Euroopa julgeolekut ja loomulikult puudutab see Ukrainat, ehk siis midagi see lepime kokku.
Ni muhimu kwamba hakuna kitu kinachoamuliwa bila ya Ukraine na Ulaya kushirikishwa, kwa sababu yote haya yanahusu usalama wa Ukraine na Ulaya.
See on vast kõige olulisem.
Jambo la pili ambalo ni muhimu ni kwamba usitishwaji wa mapigano bila masharti unapaswa kutangulia mazungumzo yoyote.
Teine punkt, mis on oluline, on see, et vaherahu peaks olema, tingimuseta vaherahu peaks olema eelnev sellele, et üldse maha istutakse ja hakatakse millegi üle läbi rääkima.
Ikiwa mabomu bado yanafyatuliwa, ni vigumu kuendelea kutathmini namna ya kusonga mbele.
Kui käivad endiselt pommid lendavad, siis ei ole võimalik tegelikult keskenduda sellele, kuidas ikkagi edasi.
Hata hivyo, Trump amesisitiza usiku wa jana kuwa mkutano wake na Putin siku ya Ijumaa huko Alaska hauna nia ya kufikia makubaliano yoyote, bali ni wa kujadili namna ya kuvimaliza vita vya Ukraine vilivyodumu kwa zaidi ya miaka 3. Hata hivyo, Trump amesema angependelea kushuhudia usitishwaji mapigano na mpango utakaokubalika na pande zote, lakini akasisitiza kuwa Moscow na Kiev zitatakiwa kuachia baadhi ya sehemu za ardhi. Kwa kuhofia kwamba huenda Putin akaungana na Trump kulazimisha mpango wa amani usiokubalika, kansela wa Ujerumani Friedrich Merz ameitisha mkutano ambapo viongozi wa Ulaya kutoka mataifa ya Ujerumani, Ufaransa, Uingereza, Italia, Poland na Finland wanapanga kuzungumza siku ya Jumatano kwa nyakati tofauti na marais Zelensky wa Ukraine na Trump wa Marekani.
Asante sana Bakari Ubena. Hoja kuhusu Palestina kuwa taifa huru imeendelea kuungwa mkono huku mataifa zaidi yakionyesha utayari wa kutambua uhuru wa Palestina, lakini wachambuzi wanasema njia ya kufikia hadhi ya kuwa taifa sio rahisi na inategemea mikataba ya kimataifa na mara nyingi mchakato wenyewe sio wa moja kwa moja. Ripoti ya mwandishi wa DW Meth Vad Agus inasomwa studioni na Hawa Bihoga.
Washiriki wa jadi wa Israeli wanazidi kutoa matamko ya kulitambua au kujitayarisha kutambua uwepo wa Palestina kama taifa. Maeneo ya Palestina ndiyo kitovu cha sasa cha mzozo unaoendelea kati ya Israeli na Hamas. Hatua zinazochukuliwa na mataifa kama Austria, Ufaransa, Kanada na yumkini pia Uingereza za kulitambua taifa la Palestina na kujiunga na takribani mengine 150 hazitahakikisha kumalizika kwa vita au kupata mipaka ya eneo iliyo salama. Hiyo ni kwa sababu kama ilivyo kwa mivutano mingine mingi ya utaifa, utambuzi wa taifa si mchakato ulionyooka. Kuna mataifa yenye ukubwa wa miundombinu mbalimbali ambapo 193 kwa sasa ni wanachama kamili wa Umoja wa Mataifa, lakini kutokuwa mwanachama hakuzuii taifa kushiriki katika shughuli za Umoja wa Mataifa, kujiunga na mashirika ya kimataifa au kuwa na balozi. Wanachama wa Umoja wa Mataifa si sharti la kutambulika kama taifa. Miongozo rahisi zaidi ipo katika mkataba wa Montevideo wa mwaka 1933 unaotaja vigezo vinne vya taifa: mipaka iliyobayana, idadi ya watu wa kudumu, serikali inayowakilisha watu hao na uwezo wa kuingia makubaliano ya kimataifa. Gezim Visoka, mtaalamu wa masuala ya amani, mizozo na utaifa kutoka chuo cha Dublin nchini Ireland, anasema utambuzi ni muhimu kwa taifa kufanya kazi, kutambuliwa kimataifa, kufaidika na mikataba ya kimataifa na kupata ulinzi dhidi ya uvamizi, ukaliaji ama aina yoyote ya uingiliaji wa kiholela. Kutambuliwa kama taifa au kutimiza vigezo vya Montevideo hakumaanishi kujiunga moja kwa moja na Umoja wa Mataifa. Taifa husika litapaswa kuandika barua kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa likubali majukumu ya katiba ya Umoja wa Mataifa, kisha lipate uungwaji mkono wa wanachama 9 wa Baraza la Usalama, ikiwemo ridhaa ya mataifa yanayohodhi kura ya turufu ambayo ni China, Ufaransa, Urusi, Uingereza na Marekani. Kihistoria, hili limekuwa kikwazo kigumu kwa mataifa yanayowania hadhi hiyo, hata kwa yale yenye kiwango kikubwa cha utambuzi. Palestina, Kosovo na Sahara Magharibi ni miongoni mwa mataifa yenye utambuzi mpana, lakini si wanachama kamili wa Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, iwapo kikwazo hiki kitavukwa, taifa linalowania wanachama litahitaji tu kupata kura za theluthi mbili ya wanachama wote wa Umoja wa Mataifa katika mkutano mkuu.
Nje ya wanachama 193 wa Umoja wa Mataifa, Vatican na Palestina ni waangalizi wa kudumu wanaoshiriki mikutano mingi ya Umoja wa Mataifa. Kutokuwa mwanachama kamili hakuzuii ushiriki katika taasisi nyingine kama Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ, ambapo Palestina inatambuliwa kama taifa. Baadhi ya mataifa kama Uswizi yamechelewa kujiunga, ikikaa kama mwangalizi wa miaka 56 kabla ya kujiunga mnamo mwaka 2002. Wanachama wa Umoja wa Mataifa huleta manufaa kama utambuzi wa kimsingi, ulinzi wa hadhi ya kitaifa na usawa wa kimataifa. Kutokuwa mwanachama kunapunguza fursa, huongeza hatari ya kutengwa, kukosa usawa wa kibiashara na hata kupoteza ardhi kama Sahara Magharibi na Nagorno-Karabakh. Hata hivyo, utambuzi wa taifa hauna mwongozo thabiti wa kisheria wa kimataifa na hutathminiwa kivyake, jambo linalosababisha misimamo kubadilika na kuchochea mizozo kama ilivyo kwa Kosovo na Sudan Kusini.
Ijapokuwa uteuzi pamoja na kampeni havijaanza rasmi nchini Uganda kwa ajili ya uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika mapema mwaka ujao wa 2026, kile ambacho kimebainika ni kwamba Rais Yoweri Museveni anafanya juu chini kuwavutia wafuasi wa Robert Kyagulanyi almaarufu kama Bobi Wine wanaojulikana kama wanageto. Hii ni baada ya kubaini kwamba jumuiya hiyo ya wale wa tabaka la chini kimapato wanaojijua kama wanyonge, wakiwemo vijana wa mitaa ya mabanda, ndio wamefanya Bobi Wine kuwa maarufu na mwenye ushawishi mkubwa katika siasa za Uganda. Hao ndio waliomtambua Bobi Wine kwa muda mrefu kama rais wa geto, naye akaheshimu hilo na kuwaheshimisha na kuwapigania kupitia usanii wake na kisha baadaye kabisa kupitia vuguvugu lake la People Power. Mwandishi wetu Lubega Emmanuel ametuandalia ripoti hii ya uchambuzi kuhusu umuhimu wa kura za wanageto.
Kama ilivyokuwa katika uchaguzi wa mwaka 2021, matarajio ya raia wengi wa Uganda ni kwamba kinyang'anyiro kwa kiti cha urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2026 kitakuwa kati ya Rais Museveni wa chama tawala cha NRM na Bobi Wine wa chama kikuu cha upinzani cha NUP. Kwa hiyo si ajabu kwamba mahasimu hao wawili wa kisiasa sasa wanapigania kura za wanageto. Awali hawakufahamu kuwa nao wanaweza kutumia majukwaa ya siasa kupata haki zao badala ya kubaki tu wakitoa vilio na miito, wakitumia msemo maarufu wa government yetu yambe, yaani serikali tusaidie. Katika mojawapo ya mikutano ya hadhara hivi karibuni, Rais Museveni alisisitiza kuwatambua wanageto.
This is not my first time to be in the ghetto. I first went to the ghetto.
Hii si mara yangu ya kwanza kuja geto. Mara yangu ya kwanza ilikuwa mwaka 1968. Nimewawezesha nyinyi wanageto kupata mafunzo ya kazi mbalimbali za mikono, na kwa hiyo naomba nanyi mniunge mkono kisiasa.
Now support me politically.
Kwa kiwango fulani, Rais Museveni akitumia ushawishi mbalimbali amefaulu kuwabadili fikra baadhi ya wanageto juu ya uongozi wake kupitia kwa vyama vya akiba na mikopo vya geto alivyoanzisha mara tu baada ya uchaguzi wa mwaka 2021. Kiongozi huyo sasa anajivunia kuwa na vijana wafuasi zaidi ya 40,000 wa geto mjini Kampala pekee ambao wanadai awali walikuwa wafuasi wa Bobi Wine. Thomas Mwalimu ni mfuasi wa NRM, anasema hivi.
Rais yeye lengo lake sio kummaliza mtu, yeye ni rais wa kila mtu, na Bobi Wine pia ni raia. Sasa aweza akammaliza, lakini najua kitampunguzia nguvu.
Lakini kwa mtazamo wa Joel Ssenyonyi, kiongozi wa upinzani bungeni, harakati za Rais Museveni kuwashawishi watu wa geto hazitabadili msimamo wao na wataendelea kuunga mkono upinzani.
Mr. Museveni was in Kawempe and he said, why are there so many?
Museveni alipotembelea geto za mtaa wa Kawempe alishangaa jinsi maisha ya watu wa geto yalivyo. Alihoji kwa nini kuna geto nyingi Kampala na kuuliza mnaishi vipi? Hii ni fedheha kubwa kwa mtu ambaye ametawala nchi kwa miaka 40 kuuliza na kushangaa jinsi hiyo. Hii ina maana kuwa utawala hautambui thamani ya hao watu. Walijaribu katika uchaguzi uliopita na hawakufaulu.
They tried that in the last election.
Vijana wengi wa geto wanakubaliana na kauli hii, wanadai kuwa wameendelea kunyanyaswa sana na utawala wa Rais Museveni, na hata akiwamiminia pesa hawatamuunga mkono, kwani hizo hizo pesa ni haki yao kuzipata kwa njia nyingine, akijenga mazingira yanayoboresha maisha ya watu wa geto kwa kutoa huduma bora za elimu, afya na njia za kupata mitaji. Bila shaka, kinyume na miaka ya nyuma, wanageto wana ushawishi mkubwa kwa sasa katika siasa za Uganda. Haya yaweza kutajwa kuwa mafanikio makubwa ya Bobi Wine na wanasiasa wenzake katika kumshinikiza Rais Museveni kiasi kwamba sasa naye anaonyesha kutaka kuvishwa taji la rais wa geto.
Lakini baadhi wanasisitiza kuwa rais asili na halisi wa ghetto ni Bobi Wine. Rebecca Emmanuel, DW Kampala.
Kliniki maalumu za afya ya akili nchini Sudani Kusini ni vituo adimu katika taifa hilo linalohitaji kwa dharura huduma zaidi za aina hiyo. Kuzuka kwa mapigano kulikuwa pigo kubwa kwa taifa hilo jipya zaidi duniani ambalo limegeuka kuwa miongoni mwa wazalishaji wakuu wa wakimbizi, ikiwa imepita miaka 2 tu tangu kujitenga na Sudani. Wakio Mbogo na taarifa kamili.
Kliniki maalum iliyoko Mundri katika jimbo la Equatoria Magharibi nchini Sudan Kusini ni moja ya maeneo 8 yaliyochaguliwa kwa mradi uliolenga kutoa huduma za afya ya akili kwa mara ya kwanza kwa zaidi ya watu 20,000 kote nchini humo. Mradi huu uliozinduliwa mwishoni mwa mwaka 2022 umekuwa mkombozi kwa wagonjwa kama Vobia Kawaja, mjane kwenye taifa ambalo huduma za afya ya akili ni nadra katika mfumo wa afya unaoendeshwa na serikali.
Kabla sijaenda na kuanza kuhudhuria vikao, nilikuwa nina mawazo mengi sana, msongo mkubwa wa mawazo. Nilihisi nataka kukimbia, kuwaacha hawa watoto, hata nilifikiria kujiua. Lakini tangu nihudhurie mafunzo yamenibadilisha, yamenisaidia. Niko hai hadi leo na napata nguvu ya kufanya kilimo kidogo.
Mradi huu unaoendeshwa na kundi la mashirika ya hisani yakiongozwa na Amref Health Africa umehusisha ushirikiano na vituo vya afya vya serikali, makanisa ya Kikatoliki na vituo vya redio vya kijamii. Nchini Sudan Kusini kumekuwa na uhamaji mkubwa wa watu kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoanza mwaka 2013 wakati wanajeshi wa serikali wanaomuunga mkono Rais Salva Kiir walipoanza mapigano na wale wa upande wa makamu wa Rais Riek Machar. Ingawa makubaliano ya amani yalifikiwa mwaka 2018, kurejea kwa mapigano tangu Januari kumesababisha Umoja wa Mataifa kutoa onyo la uwezekano wa kurejea katika vita vya kiwango kikubwa. Takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kuwa taifa hilo lina kiwango cha 4 cha juu cha kujiua barani Afrika na nafasi ya 13 duniani. Kwa mujibu wa Shirika la Kimataifa la Uhamiaji nchini Sudan Kusini, matukio ya kujiua yanawaathiri zaidi wakimbizi wa ndani, hali inayochochewa na kufungiwa sehemu moja na matatizo yanayohusiana na umasikini, kutokuwa na ajira, vita na ukatili wa kijinsia. Sala Bennett Nyamba, msaidizi wa mradi wa Amref Health Africa, anaeleza.
Sudan Kusini tumekuwa katika matatizo, tumekuwa vitani. Watu walipoteza mali nyingi, maisha, mauaji ya wanafamilia mbele ya wanafamilia wengine. Hivyo mambo haya yalisababisha jamii nyingi kupata mshutuko wa kisaikolojia na mfadhaiko.
Sasa ufadhili wa mradi huu kutoka vyanzo vya Italia na Ugiriki unapokaribia kuisha, hatima yake haijulikani. Mradi huu ambao huenda umeokoa maisha unafadhiliwa hadi mwezi Novemba na shirika la ushirikiano wa maendeleo la Italia pamoja na taasisi ya Stavros Niarchos yenye makao yake Athens, na utaisha kwa kukosekana kwa ufadhili zaidi. Huduma maalumu za afya ya akili zinazotolewa katika vituo vya afya zinaweza kusitishwa. Katika taifa linalotegemea sana misaada ya hisani ili kuendesha sekta ya afya, upatikanaji wa huduma za afya ya akili uko nyuma sana. Mwezi uliopita, mamlaka mjini Juba ilitoa tahadhari baada ya visa 12 vya kujiua kuripotiwa katika kipindi cha wiki moja tu katika mji mkuu wa Sudan Kusini.
Ni taarifa yake Wakio Mbogo. Wakulima nchini Kenya wamepata tumaini baada ya bima maalum inayowalinda na athari za mabadiliko ya tabia nchi kuzinduliwa. Mkakati huo unajumuisha mpango wa mbolea za bei nafuu inayosambazwa kwa wakulima. Mradi unafanikishwa kwa ushirikiano wa wakfu wa Bayer, Wizara ya Kilimo ya Kenya pamoja na wadau wengine muhimu. Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi akiwa Nairobi.
Mkakati huu mpya una azma ya kuwawezesha wakulima wadogo kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mradi huu ni wa kwanza wa aina yake na unawashirikisha wakulima 250,000 kutokea kaunti 11 kabla ya kuanza kutekelezwa kote nchini mwakani. Samuel Karugo, mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Taifa ya Nafaka na Mazao nchini Kenya, NCPB, anabainisha kuwa wakulima wa maeneo yenye ukame watapata wavu wa usalama kuhimili madhila ya mabadiliko ya tabia nchi.
To begin with, the farmers will be able to enjoy.
Kwa kuanzia, mkulima ataweza kupata bima iwapo hatopata mazao.
That's a benefit
Hilo ni moja ya mafanikio ya mradi.
within the program.
Kadri tunaposonga mbele, gharama ya bima itajumulishwa kwenye bei ya mbolea ya bei nafuu.
As we move towards the future, then the cost will be inbuilt within the fertilizer prices.
Awamu ya kwanza itawashirikisha wakulima kutoka kaunti za Makueni, Machakos, Kisii, Migori, Meru, Nyeri, Trans Nzoia, Kakamega, Kericho, Nakuru na Uasin Gishu. Mpango huo una lengo la kujumuisha bima kwenye mradi wa kugawa mbolea ya bei nafuu, kuwashika mkono wakulima ili watumie mbinu zinazohimili madhila ya tabia nchi pamoja na nyenzo za kisasa za data ili kuimarisha uzalishaji. Kwa msimu huu, kila mkulima aliyesajiliwa kwenye mfumo wa KIAMIS kutokea kaunti zinazoshiriki atapokea bima yenye thamani ya shilingi 7,000 za Kenya, ambazo ni sawa na gharama ya mifuko miwili ya mbolea ya bei nafuu wanayonunua kutoka kwa serikali. Kiwango na idadi hiyo vitaongezeka katika misimu ijayo. Mildred Nada Peter, mkuu wa kitengo cha masuala ya umma, sayansi na miradi endelevu barani Afrika katika wakfu wa Bayer, anasisitiza kuwa kila mkulima anastahili kushikwa mkono.
Our commitment and our investment
Ahadi yetu na uwekezaji wetu katika ubia huu ni dola bilioni 10 kwa kipindi cha miaka 5 utakaotuwezesha kuwashika mkono wakulima milioni 10 kutokea sehemu mbalimbali kuhimili dhoruba za mabadiliko ya tabianchi kwenye mazao.
Productivity.
Mkakati huu unajikita kwenye matumizi ya vifaa vya kidijitali vya shirika la Pula na jukwaa la mavuno la usajili linalotumia akili mnemba pamoja na utabiri wa hali ya hewa, teknolojia ya satellite na data halisi kufuatilia kiwango cha mvua, wadudu na magonjwa ya mimea. Endapo mazao yanapungua na hayafikii kiwango kilichowekwa, wakulima waliosajiliwa wanapokea hela au pembejeo. Kilimo kinachangia asilimia 33 ya pato la taifa la Kenya na kuwapa ajira zaidi ya nusu ya wakazi wa vijijini. Mkakati huo unalenga kuwapa wakulima pato la kuaminika na hatimaye kuimarisha juhudi za muda mrefu za kuhakikisha upatikanaji wa chakula. Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.
Na kwa uchambuzi wa ripoti hizo, nasi tunaufunga ukurasa wa uchambuzi wa ripoti zetu. Sikiliza makala tuliyokuandalia.
Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa, wakati unashirikiana na DW kati ambapo napokea makala haya, makala ya afya.
Maalum ya watoto waliozaliwa na kuwekwa chini ya uangalizi maalum katika hospitali ya taifa ya Muhimbili tawi la Mloganzila. Watoto wengi waliopo hapa ni wale ambao wamezaliwa kabla ya muda, hivyo wanahitaji uangalizi wa karibu ukilinganisha na wale ambao wanazaliwa kwa wakati. Tanzania inaelezwa kushika nafasi ya 12 kwa nchi zenye idadi kubwa ya watoto njiti duniani, hii ikimaanisha kuwa kila watoto 9 hai wanaozaliwa, mtoto aliyezaliwa kabla ya muda ni mmoja. Watoto wanaozaliwa kabla ya muda, yaani watoto njiti, wanaelezwa kukabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ya kukosa kunyonya maziwa ya mama. Katika kuliona hilo, mwaka 2019 serikali kupitia hospitali ya taifa Muhimbili tawi la Mloganzila ilianzisha mpango wa kuanzisha benki ya maziwa ya binadamu, lakini ni miaka 5 sasa imepita kukiwa na ukimya wa kuanzishwa kwa benki hiyo inayotazamwa kuwa itakuwa msaada wa kuepusha changamoto, hususan suala zima la utapiamlo kwa watoto wanaozaliwa kabla ya muda. Mimi ni Anuari Mkama, karibu katika makala ya afya yako ya DW Kiswahili. Ni mazingira tulivu, ukimya umetawala zaidi katika eneo hili ambalo ni wodi maalum ya watoto njiti. Nakutana na Dr. Lucy Mpayo, daktari bingwa wa watoto.
Hii ni hospitali ambayo tunapokea wamama wenye changamoto mbalimbali, tunasema ni tertiary hospital. Kwa hiyo tunapata watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati na mama zao wanaweza wakafariki kutokana na changamoto za kujifungua, ama pia mama anaweza akawa anaumwa sana. Lakini huyu mtoto ambaye anazaliwa kabla ya wakati, tukitumia maziwa mengine kama maziwa ya kopo, yanawaletea changamoto kubwa. Kwa hiyo tukaona kwamba tuna uhitaji wa kuanzisha benki ya maziwa ya mama, yakafanyiwa mchakato kuhakikisha kwamba yako salama na yakatumika kwa wale watoto ambao wanaohitaji.
Namuuliza Dr. Mpayo kwa nini huduma hii ya benki ya maziwa ya mama haijaanza?
Tulipoanza tuliweka phases. Kuna phase 1, 2 na 3. Moja ni maandalizi, mbili ni ununuaji wa vifaa. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika ununuaji wa vifaa, tunahitaji mashine hiyo ya pasteurizer mashine ili tuweze kutumia maziwa ya mama mwingine. Kwa hiyo pia tunaalika wadau mbalimbali kama wanahitaji kusapoti hii huduma.
Taasisi ya Doris Mollel imekuwa ikitoa misaada ya vitu mbalimbali ikiwemo mashine za kuwasaidia watoto njiti kupumua, lengo likiwa ni kuwawezesha watoto hao kukabiliana na changamoto baada ya kuzaliwa na hatimaye kuendelea na maisha yao. Mwenyekiti wa taasisi hiyo Doris Mollel anasema benki hiyo ya maziwa inapaswa kuanza haraka kutokana na uhitaji wake.
Umuhimu wake unakuja kwenye namna ambavyo maziwa ya mama yana virutubisho vya kuweza kumsaidia mtoto huyu ambaye anazaliwa kabla ya wakati kukua haraka na vizuri.
Jane Msagati, program meneja wa Jukwaa la Lishe Tanzania PANITA, anasema elimu inapaswa kutolewa zaidi kuhusiana na benki hiyo ya maziwa ya mama.
Kuna mila na tamaduni ambazo haziruhusu mtoto kunyonya maziwa ya mama mwingine. Kwa hiyo tunatamani kwanza tuone kwamba jamii imepokea ni jinsi gani tuweze kutoa zile mila tamaduni ambazo zinaleta maneno ya kwamba hii haifai, kwa sababu najua hiyo vita ipo hata kwenye damu salama, kuna hiyo vita.
Dr. Esther Nkuba wa Taasisi ya Chakula na Lishe ya Tanzania anasema inabidi zifanyike jitihada za haraka kuanzisha benki hii.
Tuongeze tu juhudi ya kutafuta, kama ni mchakato basi mchakato uahishwe ili kitu kitokee, kwa sababu tunahitaji kweli watoto wetu waishi, kwa sababu mtoto anayenyonya kama nikushasema kinga yake inakuwa iko juu, ina maana kinyume chake kama kinga ni ndogo, ina maana kuna vifo, kwa maana kwamba maziwa ya mama yanapunguza vifo na magonjwa kwa watoto.
Endapo benki ya maziwa ya mama ikianzishwa hapa nchini Tanzania, itaungana na Afrika Kusini, Cape Verde na Kenya kuwa mataifa ya Afrika yenye benki hiyo yenye lengo la kuhakikisha watoto wanakuwa na afya bora. Hadi wakati mwingine tena katika makala ya DW ya afya yako, mimi ni Anuari Mkama. Asante na kwaheri.
Mwisho.
Asante sana pote pale ulipo kwenye hatua hiyo msikilizaji. Basi wakati huu basi umepokea habari, ripoti, uchambuzi, makala na vile vile burudani. Na kwenye hatua hii basi tunakupokeza nafasi ya kuweza kupokea kile ambacho umekisubiria cha kiziba mkonga cha siku ya leo. Tunakuomba simama kituo hiki kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakaotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 0124 5085 2178 00 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Kabla ya kuhitimisha AfrikaLeoAsubui, moja kwa moja tupokee kiziba mkonga cha siku ya leo. Gharama ya mafanikio na ukuu ni uwajibikaji. Gharama ya mafanikio na ukuu ni uwajibikaji. Sababu ukiona tumbo lako liko tayari kufanya mwili wako uifumbie macho haki, basi ni ama hujawahi kuwa mtu au utu ulishakuama. Ukiona tumbo lako liko tayari kufanya mwili wako ufumbie macho haki, basi ina maana hujawahi kuwa mtu au utu ulishakuama. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.